Ninakusalimu mpenzi mtazamaji kwa jina la Bwana. Ninaamini Bwana amekuwa mwema kwako na kuwa nawe katika shughuli zako, lakini kuendelea kukubariki katika majukumu yako ya kila siku. Na katika wasaa huu wa pekee ninakualika ujumuike nami kwa pamoja tupate kubarikiwa na ujumbe wa neno la Mungu katika kipindi hiki cha Maranatha. Ninaitwa Spora Mseli Molontalima nikikuletea kipindi hiki kwa niaba ya idara ya habari na mawasiliano ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Na kabla ya kwenda kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu kwa juma hili, tafadhali pokea wimbo huu ukawe sehemu ya baraka kwako, lakini zaidi ya yote ukaandae moyo wako kwa ajili ya kubarikiwa na ujumbe wa neno la Mungu.
Dhoruba kali zivumapo, upepo mkuu usukumapo, usalama uko wapi? Uko juu ya mwamba imara, mwamba ni Yesu, ni Mwokozi, mwamba ni Yesu, Mkombozi. Jitahidi, jitahidi, ujenge kwenye mwamba imara, mwamba ni Yesu, ni Mwokozi, mwamba ni Yesu, Mkombozi. Jitahidi, jitahidi, ujenge kwenye mwamba imara. Misukosuko ya kutisha na changamoto za maisha, jitahidi, jitahidi, ujenge kwenye mwamba imara, mwamba ni Yesu, ni Mwokozi, mwamba ni Yesu, Mkombozi. Jitahidi, jitahidi, ujenge kwenye mwamba imara, mwamba ni Yesu, ni Mwokozi, mwamba ni Yesu, Mkombozi. Jitahidi, jitahidi, ujenge kwenye mwamba imara.
Marafiki wamekimbia, hakuna wa kusaidia. Jitahidi, jitahidi, ujenge kwenye mwamba imara.
Mwamba ni Yesu, ni Mwokozi, mwamba ni Yesu, Mkombozi. Jitahidi, jitahidi, ujenge kwenye mwamba Yesu ni Mwokozi, mwamba ni Yesu Mkombozi. Jitahidi, jitahidi, ujenge kwenye mwamba imara.
Nimebarikiwa sana siku ya leo kujumuika pamoja nawe katika neno la Mungu. Somo langu ambalo nilipatia kichwa kinachosema mimi nimezingirwa na ukuta wa moto. Nimezingirwa na ukuta wa moto. Tupate kuomba. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya wema na fadhili zako. Mtumishi wako ambaye tuko pamoja naye hapa sasa tunapojifunza kwa pamoja, ninaomba neema yako Kristo iwe pamoja nasi wote. Baraka yako upate kumruzuku, kumfanikisha na kumpatia neema tele katika jina lako Yesu, amina. Maisha yangu nyakati fulani nimejifunza juu ya falme za zamani. Wale wafalme wa zamani walitawala falme mbalimbali, kila ufalme kuwa na staili yake ama mtindo wake wa maisha ya namna kutawala. Na ili ufalme uonekane ya kwamba ufalme huu ni imara, walikuwa wanajenga kuta imara, kuta ambazo zilitangaza ushujaa, uimara wa ufalme ule. Lengo la ukuta ilikuwa ni kujilinda, kuonyesha kwamba ile eneo limezingirwa ukuta ni mali ya mtu fulani, kuna utawala uliomo ndani hapo. Unapoingia, unaingia unakuta walinzi kwenye mageti katika kuta zote. Na kubwa zaidi ilikuwa inadhihirisha mamlaka ya kijeshi ambazo falme hizo walikuwa wanatawala. Kwa mfano, nikupa kuta za Yeriko, ilikuwa ni ukuta mnene sana kiasi ya kwamba wana wa Israeli walipotazama wakashikwa na hofu. Mungu akawaambia, msiogope, hizi kuta zitaanguka. Hata kama ninyi mmejiona kwamba ni duni, hamtaweza kuangusha kuta za Yeriko, Bwana atawapigania, ataangusha kuta za Yeriko. Na ndipo hatimaye matokeo yake Mungu akawaambia watembee kwa muda wa siku 6, na siku ya 7 walipaza sauti, kuta za Yeriko zikaanguka. Palikuwa na kuta nyingine maarufu sana katika ulimwengu wa zamani, kuta za Babeli. Wataalamu wanasema ya kwamba kuta zile ilikuwa inapita magari matatu ya kivita juu yake. Walijiamini kabisa kwamba ufalme wa Babeli hakuna atakayeweza kuangusha. Na ndipo hatimaye wana wa mashariki, yani Wamedi na Wajemi, walipovamia Babeli walishindwa kuangusha zile kuta. Walipindua mto Frati, hatimaye wakapita chini ya ule mto, ndipo akavamia mji wa Babeli ambao walikuwa wameamini ya kwamba hautawezekana kipindi cha mfalme Belshaza. Na hatimaye wakauawa watu zaidi ya 1000 katika jumba la mfalme wakati karamu ile. Sasa kuta hizo zinapokuwa zimeangushwa, ilikuwa ni tangazo ya kwamba ufalme huo umeanguka. Mungu anazungumza nasi kupitia taifa la Yuda. Wakati wana wa Israeli wamekwenda Babeli, wamekaa miaka zaidi ya 70. Katika miaka ile 70 ya utumwa, Mungu anawaambia kwamba mmekaa kwa muda mwingi huku Babeli, kama mkinirudia mimi Mungu nitawarejesha tena katika Yerusalemu. Kumbuka wakati huo Babeli ilikuwa imezingira Yerusalemu na ikaangusha kuta za Yerusalemu. Mji umebaki wazi, kwa lugha rahisi umebaki uchi. Kwa hiyo hakuna tena mamlaka, maana wafalme wake wametwaliwa, wananchi wamechukuliwa mateka, waliobaki walikuwa ni wazee na maskini katika mji ule wa Yerusalemu. Kwa hiyo hali yake ikawa ni mbovu, maana kuta zake zimeanguka, na kila nabii aliyepita pale alitangaza kilio juu ya Yerusalemu. Yerusalemu, ukuta wake ulikuwa umeanguka, taifa limeanguka, mamlaka yake imeshuka chini, hawana uwezo tena, wamezingirwa na maadui kona zote, hawana mahali pa kujificha, kwa sababu hawana himaya inayowafanya kuona ya kwamba wana mamlaka tena. Sasa Mungu anasema hizi kuta za Yerusalemu, naambia nabii Zakaria, pamoja na kwamba zimeanguka na hakuna matumaini tena, hakuna nguvu tena, hakuna ushujaa tena, maana mmebaki wazi. Mimi Mungu ninawaahidi nitaujenga upya tena Yerusalemu, ule mji ambao watu waliutazama kana kwamba Hakuna matumaini tena. Babeli ya kiburi chake wanajivunia kwamba tumeipiga Yerusalemu, mahali ambapo Mungu wa kweli anapatikana. Zipo nyakati ambapo katika maisha yako unapitia mambo magumu, unahisi ulinzi wa Mungu umekwisha ondoka, unajihisi ya kwamba umebaki mtupu, unajiona kana kwamba huna nguvu tena, umekuwa dhaifu, huna matumaini. Kama ni biashara yako imeanguka, unaona ya kwamba sitainuka tena. Kama ni maisha yako unatazama, unaona hakuna matumaini tena, magonjwa yamekuandama kiasi ya kwamba afya yako imeporomoka, imeanguka. Unalitazama kaburi kama mahali ambapo panakaribia sana, matumaini ya kuisha yamepotea. Liko tumaini moja tu. Mungu wa mbinguni anasema, pamoja na kwamba afya yako imedhoofika hivi, nitairejesha tena. Lipo tumaini kwako, usikate tamaa, maana Mungu atakuzingira. Amesema katika kitabu cha Zakaria ile sura ya pili ule mstari wa 5 na ule wa 8, nitasoma maneno haya, anasema kwa maana mimi, anatamka Mungu, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote. Mji gani? Anasema mji wa Yerusalemu. Anamwahidi ya kwamba Nabii Zakaria, huu mji tumeutazama hauna boma tena, hauna ukuta tena, umebaki uko wazi, hakuna matumaini ya kuendelea tena, na mmekata tamaa kwamba hata unabii uliotolewa na nabii Yeremia kwamba baada ya miaka 70 Mungu atakuja tena, wanaona hakuna matumaini, maana hata ukuta uko wazi, ufalme wetu umekwisha, hatuna tena matumaini. Anaahidi, anasema kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto, sio ukuta wa matofali, sio ukuta chokaa, ukuta wa moto kuzunguka nini? Yerusalemu pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Yaani sio tu kwamba Mungu atakuzingira kwa ukuta wa moto. Piga picha ukuta wa moto. Kuna binadamu anaweza kusogelea, kuna mtu anaweza kugusa ukuta wa moto. Yaani wewe unayejaribu kugusa unaangamia mwenyewe. Na ndipo anasema nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Kile ambacho kilikuwa kimetoweka, Waebrania wanasema ikabodi, kwamba utukufu wa Mungu umehama. Mungu anaahidi ya kwamba maisha yako atarejesha utukufu tena, ule utukufu ambao Israeli ulipoteza kiasi ya kwamba wamekuwa watumwa kwa watu wasiotahiriwa. Tumaini la Mungu linasema Mungu atakuwa ukuta wa moto kuzunguka Yerusalemu, alafu utukufu wa utarejea. Kile kipindi cha mafanikio cha kushinda mataifa mbalimbali, kuangusha kuta zilizoshindikana, kufanya mapinduzi makubwa. Ahadi ya Mungu inasema Mungu wa mbinguni bado hajaiacha Yuda, atabaki kuwa Mungu wao. Tumaini lipo bado katika changamoto ulizo nazo. Mungu anakuahidi ya kwamba atakuzingira tena. Mishale unayotupiwa aidha katika kazi yako, katika ofisi unayoifanya, mishale unayotupiwa katika biashara yako, unaona ya kwamba huna nguvu ya Mungu tena, ulinzi wa Mungu umeondoka kwako. Nikupe matumaini. Kuna masharti yanasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi, wale waliokudhulumu haki yako, wale waliokuangusha wewe, wale waliokuletea changamoto ulizo nazo. Anasema nitatafuta utukufu, nitafuta utukufu. Amenituma kwa mataifa wale waliowateka, maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake. Yaani wewe na mimi ni mboni ya jicho la Mungu. Ninakuwaje mboni ya jicho la Mungu? Ninapokubali kuwa mtii wa maagizo yake, ninapokubali kuwa mtii kwa amri zake, ninapokubali kumcha Mungu, kumwabudu Mungu na kumtazama yeye muda wote. Zipo nyakati macho yako yanaweza kuondolewa machoni pa Mungu, kumtazama Mungu kwa kuwa una hofu ya matatizo unayoyapitia. Nyakati fulani, zipo nyakati unakata tamaa kabisa. Huenda katika kazi unayofanya mabosi wako wanakusaliti, watendakazi wenzako wanakusaliti. Pale mahali ambapo biashara yako ipo, unaona kuna vita, wanatupa wengine, wanasema nimekuta paka amekufa hapo, nimekuta mbwa ameuawa, nimekuta panya ametumwa. Usiogope wewe, kwa kuwa unamtii Mungu. Amesema anakuzingira na ukuta wa moto. Hakuna baya litakalokupata, hakuna mshale wowote utakaokupata, maana wewe umezingirwa kote kote na ukuta wa moto. Wengine wakati wamejenga kuta za matofali, Wewe una ukuta wa moto wa Mungu, na ule ukuta hakuna anayeweza kusogelea, na ndio maana mashambulio yanakuwa makali. Nikutie moyo ya kwamba unapoona vita ni vikali juu ya maisha yako, ni kwa sababu umezingirwa na Mungu pande zote. Habari njema ni hii, muda si kitambo Kristo Yesu anakuja, atarejesha Edeni iliyopotea, ataujenga bustani ile ya Edeni kwa kuta za moto, mahali ambapo dhambi haitaingia tena, mahali ambapo unyonge hautatawala tena, mahali ambapo ushindi utakuwa wa daima. Nikupatie tumaini, wewe ni wa thamani. Una mji ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yako, mji uliozingirwa kwa kuta za moto, mji uliozingirwa na jeshi la malaika, mji uliozingirwa na Mungu ambaye ni moto lao. Yesu Kristo ameujenga, yeye ndiye injinia ule mji. Una makao pale ndani. Usisumbuliwe na vijumba vya muda kitambo vya dunia hii, ni vitu vya kupita hivyo. Huenda ni kazi ukashusha uaminifu wako kwa Mungu, ukaacha kuabudu kwa sababu eti huna fedha. Nikutie moyo, simama kwa miguu yako, mrejee Mungu wako. Maana Mungu anamwambia Yuda, kama mtarejea na kutii maagizo yangu na amri zangu, msio waasi kama baba zenu, nitawarejesha tena hapa Yerusalemu. Hata kama kuta zimeharibika hivi, nawapa matumaini, nitazijenga tena na tena, watu watajaa kwa wingi. Si mnaona kuna uchache wa watu? Ndio, nitajenga kuta ambazo ni za moto, maana kuta za kawaida hazitawatosha, maana mtakuwa na mifugo mingi, haitawatosha kukaa humu ndani. Mtaenea, mtasambaa, na yale mataifa yaliyoinuka juu yenu yakajiona yamefanikiwa sana, yamejitukuza juu yenu, nitashusha kiburi chao. Mungu wa mbinguni anakuja mara ya pili. Yesu Kristo anapokuja mara ya pili, atayafanya yote kuwa mapya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tumaini langu ni hili. Pamoja na changamoto ya kuchakaa mwili wako kwa magonjwa, ataufanya upya mwili huo, atarejesha afya yako, atakupa tumaini. Hata kama usiku wa leo, hata kama siku ya leo maisha yako yatakoma, usiogope. Ukiwa umelala na Kristo, mtakatifu haozi, anapumzika. Muda si kitambo parapanda italia, na hapo itakapolia, anasema maiti zangu zitafufuka, wafu wangu watafufuka. Atasema amkeni, amkeni enyi wafu wangu na mfufuke. Kisha atakuvika mwili wa utukufu, mwili ambao utukufu wa Mungu unakaa ndani yake, mwili ambao hautakufa tena, mwili wa milele, maisha ya milele, uzima wa milele. Kristo Yesu anapokuja upesi, anakungojea wewe uwe tayari. Kuna kitu ambacho nakingojea sasa, ambacho natamani sasa Mungu akutendee ili maisha yako yabadilike. Huenda kuna dhambi fulani, kuna jambo fulani ambalo unapambana nalo, unajiona kwamba umekuwa duni, una thamani. Umejiona kama vile ni mchicha tu, umejiona kama machungwa tu, unajiona kama dhahabu tu. Wewe ni jiwe la thamani lipitalo mawe yote, halina bei katika dunia hii. Thamani yake ni kubwa sana, ambayo kila mmoja anapolitazama anashangaa, anasema hata tungeiuza dunia yote hatuwezi kukununua. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa mbinguni, wewe sio wa dunia hii. Dunia iliyochakaa hii Mungu ataifanya upya tena. Tumaini langu kubwa, tusonge mbele. Yesu anakuja, jiandae. Yesu anakuja. Kama ulikuwa umelegalega kwa maisha ya pombe, kwa maisha ya nasa, rejea kwa Mungu, maana anakuja kukupa ufalme usiotikisika, ufalme usiotikiswa, ufalme imara uliojengwa kwa kuta za moto. Ninatamani kuwepo pale, na wewe tamani kuwa pale, maana Bwana ameandaa makao kwa ajili yako. Mimi na wewe tuna nafasi pale. Yule adui shetani alipoteza nafasi, hukumu yake imekwisha katwa. Mimi na wewe tuna nafasi, maana wewe na mimi ni chaguo la Mungu. Tumechaguliwa kama Yuda. Hata kama tulitanga mbali kwa kiwango gani, Bwana amesema nitawarejeza tena katika mji huu na nitawazingira kwa ukuta wa moto, maana ninyi ni mboni ya jicho langu. Hakuna atakayewagusa tena, maana Mungu amewanunua kwa damu ya thamani. Nataka tuombe pamoja. Ikiwa na jambo lolote wakati wa sasa unasema, Mungu, naomba Yesu nisaidie, nibadilike maisha yangu, naomba unitengeneze, naomba unifinyange, naomba unizingire tangu sasa kwa ukuta wa moto. Na tamani liwe ombi lako muda huu na wakati huu wa sasa. Hebu tuombe sasa. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa maneno ya matumaini, maneno yaliyojaa na ahadi ya kweli, kwamba ikiwa tutarejea kwako hutatutupa kama watoto wako. Tumetanga mbali kwa mawazo, kwa maneno yetu, kwa matendo yetu. Tumewaza mambo mengi, tumekuacha wakati fulani, hata ibada hatujali tena. Katika nyumba zetu hakuna ibada, makanisani hatuendi. Tumethamini mambo ya dunia hii, kumbe ni vitu vya muda kitambo tu, ni michicha tu, ni machungwa tu ya kupotea na kuoza. Ila kumbe sisi unatamani tutambue uthamani wetu, kwamba ndani yetu kuna jiwe la thamani, jiwe kuu la pembeni, jiwe lipitalo majina yote, jiwe kuu ambalo ni imara, ambalo ni Yesu Kristo aliyekufa msalabani akatununua kwa damu ya thamani, damu ipitayo thamani zote, damu ya Yesu Kristo. Tunaomba Yesu, damu hiyo tutakase, itusafishe dhambi na makosa yetu, utufanye kuwa wako milele na utumiliki tangu sasa na hata milele zote. Tangu sasa tunatamani ule mji ambao mwenye kuubuna kujenga ni wewe Yesu Kristo, injinia wa mji. Tunaomba sasa tufanye kuwa na makao pale, mahali ambapo dunia hii haitapita tena, maisha yetu yatakuwa ya milele tena. Kwa uchaguzi tunaokuchagua Yesu, tunaomba tuanze upya tena katika jina lako Yesu, amina.
Amen, amen. Mpenzi mtazamaji, bila shaka umebarikiwa sana na ujumbe wa neno la Mungu. Tunapoendelea na maisha hapa duniani pamoja na heka heka, bado tunahitaji neema ya Mungu katika maisha yetu. Na hivyo kwa namna ya pekee, idara ya habari na mawasiliano ya Kanisa la Adventista wa Sabato Tanzania inaendelea kutuletea vipindi hivi vya Maranatha, vikiendelea kuinua imani zetu na kusogeza karibu na msalaba wa Yesu. Na niendelee kuishukuru timu nzima ya TBC kwa kuhakikisha mimi na wewe mtazamaji tunaunganishwa kwa pamoja na kubarikiwa kwa namna pekee na jumbe zinazotoka katika kitabu kitakatifu kupitia watumishi wa Mungu. Tunamaliza hivi kwa juma hili na nitakuacha na wimbo mmoja. Tafadhali wimbo huu kawe sehemu ya baraka kwako unapoendelea kutafakari yale yote ambayo tumeyasikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Ninaitwa Spora Mseli Molontalima, ninakutakia amani ya Bwana unapoendelea kutazama vipindi vyote vinavyoendelea hapa TBC. Maranatha, Yesu anakuja.
Yapo majina mengi yenye sifa nazo historia kubwa duniani, na mali nyingi, heshima tele, lakini la Yesu ni jina kuu. Yapo majina mengi yenye sifa nazo historia kubwa duniani, na mali nyingi, heshima tele, lakini la Yesu ni jina kuu. Lina uwezo lafuta dhambi, linaponya hata wenye pepo, linafariji, linabariki, ndugu amini kwa jina la Yesu. Lina uwezo lafuta dhambi, linaponya hata wenye pepo, linafariji, linabariki, ndugu amini kwa jina la Yesu. Ewe ndugu mpendwa, Dhambi linaponya hata wenye pepo, linafariji, linabariki. Ndugu, amini kwa jina la Yesu. Lina uwezo, lafuta dhambi, linaponya hata wenye pepo, linafariji, linabariki. Ndugu, amini kwa jina la Yesu. Lina uwezo, lafuta dhambi, linaponya hata wenye pepo, linafariji, linabariki. Ndugu, amini kwa jina la Yesu. Lina uwezo, lafuta dhambi, linaponya hata wenye pepo, linafariji, linabariki. Ndugu,